Kutoka hapa Keumbu, si namna hiyo? Pia ya kwenda hapa Nyamira, ya kwenda Kiendege pale, pia nimesema hii barabara itengenezwe iende ifike pale Kiendege. Contractor ameshindwa, si ndio? Huyo contractor amehangaika hapa tangu 2018. Huyo ni mtu ya kujenga barabara ama amekuja hapo urembo? Na ametusumbua tena barabara ingine ya Sosera huko. Sasa wewe mtu ya Director General ya KeRRA, wewe bwana simama hapo, wewe bwana Magondu. Huyo contractor sijui anaitwa nani? Mahan, sijui Mahan. Huyo contractor mwambie atoke kwa barabara yangu aende achome makaa. Si namna hiyo? Atoke kwa hiyo barabara na atoke kwa barabara ya Sosera. Tafuta contractor mwingine ambaye atakuja kujenga hiyo barabara, kwa sababu tuko na pesa ya kujenga hiyo barabara. Huyo contractor aende afanye siasa ama namna gani? Kama mtu ameshindwa na barabara si atoke? Ama mnasemaje watu wa Keumbu? Keumbu oye! Keumbu oye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu mniliuliza mambo ya maji. Nimepata milioni 700 ya kuwekea maji watu wa Nyaribari Chache hapa, na leo tunaenda kuanzisha hiyo project ya maji. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii barabara yenu mpaka Nyanturago mpaka Kigati, hizo barabara zote nimesema itengenezwe, ndio watu wa hapa wawe na usafiri ya rahisi. Nyaribari hoye! Mimi nilikuwa hapa Jumapili, na hiyo Jumapili nilikuja hapa na kuanzisha stadium yenu mpya ya Kisii. Nimewapatia shilingi bilioni 1 pesa ya serikali kujenga stadium mpya ya watu wa Kisii hapa. Nyaribari hoye! Kesho mimi naenda kuanzisha airport yenu ya Suneka. Hiyo airport ilikwama miaka 7 iliyopita. Sasa nimetafuta pesa, naenda kuextend runway, naenda kujenga terminal building ili kabla ya mwisho wa mwaka huu watu wa Kisii mnaweza kupandia ndege yenu hapa Suneka. Hakuna haja ya kwenda Kisumu, hakuna haja ya kwenda Homa Bay, hakuna haja ya kwenda kule Migori. Airport yenu itakuwa hapa Suneka. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa kwenu tunajenga nyumba 13,000 mpya. Tumepapatia bilioni 18, na hiyo mambo yote ile tulikubaliana pale, ile mambo ya prison, tutahamisha prison ndio tujenge nyumba za kisasa ghorofa 25 ya watu wa hapa Nyaribari na watu wa Kisii. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi tulikubaliana na nyinyi tujenge soko ya Keumbu, ni kweli ama si kweli? Wewe Zahiri, mimi na wewe tumekosea hii watu, kwa sababu hii soko mimi sitaki wamama wanafanya kazi kwa jua hapa bwana. Kwa hivyo sikizeni, munipatie miezi 2 peke yake. Miezi ngapi? Contractor atakuwa hapa. Mi naenda kuwapangia milioni 150 ya kujenga soko ya watu wa hapa Keumbu. Keumbu oye! Keumbu oye! Nyinyi ni watu wazuri sana, si namna hiyo? Hii mnauzia soko kwa barabara hii, mimi siwezi kubali. Mimi nataka niwajengee hapa soko ya ghorofa 3. Niweke maji, niweke storage, niweke stima. Nyinyi mkae kama wazungu hapa ama namna gani? Tunaelewana? Keumbu oye! Na wewe Zahiri bwana, tusikosee hii watu ama namna gani? Si mimi na huyu Zahiri tunatosha kujenga hii soko yenu? Sasa mimi nitapambana na yeye namna hiyo. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimefika hapa tena Kisii kwa sababu mbunge wenu huyu Zahiri aliniambia Kuna watu wake wengi hapa Nyaribari Chache hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa kuwatangazia watu wa Kisii. In the last 3 years, ile miaka 3 imepita, tumeunganisha stima kwa manyumba 41,000 hapa Kisii. Lakini mwaka huu wa 2026 tumewapatia bilioni 2 kuunganisha manyumba 28,000 kwa mambo ya stima hapa Kisii. Na nitatuma waziri wangu Opiyo Wandayi na PS wake Alex Wachira wakuje hapa tuhakikishe mahali bado iko giza tuweke mwangaza, mahali haijafika stima tupeleke stima, kwa sababu hatutaki wananchi wa hapa wakae kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo leo nyinyi mnajua tunajenga cancer center hapa. Ilikuwa imekwama, mimi na Simba huyu na Zahir tumekwamua. Sasa hiyo cancer center tunataka ikamilike, watu wa hapa wasihangaike tena na ugonjwa wa saratani. Tuhakikisha kwamba matibabu inaweza kupatikana hapa karibu. Pia tumewapatia watu wa Kisii, sio soko ya Keumbu peke yake. Mimi nimetoka soko mpya ya Mogonga, nimetoka soko ya Masimba ambaye tumemaliza, soko ya Ramasha tumemaliza, tumejenga soko na zile zingine ambazo kama ya Keumbu hapa Kisii. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.5 kujenga masoko 22 mpya ikiwemo soko yenu ya hapa Keumbu, kwa sababu tumekubaliana, ndugu zangu, tunaelewana? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Tukasema hata biashara ya mwananchi mdogo, hata biashara ya mama mboga ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali hanyeshewi, mahali hapigwi na jua. Ndio sababu hiyo tunajenga soko 22 Kisii, zingine zimekamilika, zingine ziko katikati, ingine tutaanza kama hii yenu ya Keumbu. Tuhakikishe ya kwamba kina mama mboga pia wanafanya kazi mahali kuna heshima. Kisii oye! Kisii oye! Sikizeni bwana, mimi nimekuwa hapa Sunday, mimi nimekuwa hapa jana, niko hapa leo, kesho, hata kesho kutwa mkitaka mimi nitakuwa hapa mpaka tubadilishe hii Kisii. Na hii Kisii na Nyamira haiwezi kubadilishwa na mdomo na haiwezi kubadilishwa na maneno, inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Haiwezi kubadilishwa na matusi ama makelele ama sarakasi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii barabara nimeanzisha leo, mnasema tujenge hiyo barabara? Mnasema tujenge hii soko, tuunganishe stima, tujenge hostel, tujenge cancer center, tujenge stadium, niende nijenge airport. Mnasema tuendelee na kazi? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi, si ndio? Ndugu zangu wa Keumbu, mimi nasikia ya kwamba mlitembelewa na watu wa matusi. Ati watu wa matusi walikuja hapa? Ati wale watu wa kisirani walikuja hapa na mambo ya ukabila? Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Keumbu, na mimi nataka niwaambie ule jamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya yale machafu, mimi nataka niwaambie wasikuje kutukanana hapa Kisii. Kama wako na ajenda wakuje waambie watu wa Kisii, wakuje wajenge barabara kama wako na mpango, wajenge hospitali, wajenge soko ama namna gani? Mtu akikuja hapa atukane mjumbe wenu, huyo mtu ni kumbavu si kumbavu? Ni mjinga si mjinga? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kisii, si ndio? Watu wa Keumbu, si nyinyi ndio mlimchagua MCA? Si mlichagua mbunge? Si mlichagua governor? Si mlichagua senator? Si mlichagua rais? Nyinyi mnataka kiongozi mwenyewe mwenye mmemchagua atukane na mtu tapeli, mtu wa ukabila na chuki na migawanyiko? Tunaelewana? Tuko pamoja?
Ndio mimi nataka niwaambie wale majamaa wa matusi, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa chuki, wa matusi, mimi nataka niwaambie chuma chao kimotoni. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nawauliza, huyu Zaheer Jhanda ni mtu wa hapa, si mtu wa hapa? Amezaliwa Kisii, hajazaliwa Kisii? Ule mtu wa pepo chafu ya ukabila ako na haki ya kuambia ni nani mtamchagua? Akwende asikwende, aende asiende? Huyo mtu ni kumbavu ama si kumbavu? Ni mshenzi ama si mshenzi? Huyo mtu apotee kabisa. Huyu Zaheer Jhanda ni kiongozi ambaye tunamtambua hapa, na ile kazi anafanya hapa, anafanya kazi ya wanaume wengi. Ni kweli ama si kweli? Kisii oye! Keumbu oye! Ndio mimi nawaomba kwa heshima, ndugu zangu, watu wa Keumbu, mimi niwaeleze, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa mambo ya matusi, ukabila na chuki. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara ile tunataka kujenga hapa, tukiunganisha stima ile tuko nayo hapa, tukijenga hii soko kina mama wafanye biashara. Hivyo ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Wale jamaa wengine mpango tumewauliza hawana, sera tumewauliza hawana, ajenda tumewauliza hawana, maono tumewauliza hawana. Ati wako na matusi, wako na ukabila, wako na chuki na kuitana majina. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Keumbu, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge, senator, governor, rais mnachagua? Niwaulize, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa ukabila ama kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa na kazi yake ama namna gani? Si mtu ajenge barabara, ajenge soko, aunganishe stima, ajenge stadium, ajenge airport? Si hivyo ndivyo kiongozi anachaguliwa? Niwaulize, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa matusi, sera hawana, ajenda akili, kumbe mnawajua wale wa matusi, mnawajua ati maono, ati ajenda, ati mpango, ati sera, hata akili. Wale watu ni bure sana bwana, wako chini, mafala wale. Keumbu oye! Keumbu oye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko hapa na huyu muungwana Simba Paul Arati, gavana wetu. Kabla ya Simba, mimi nawauliza, ngojea kidogo. Simba Arati, mimi nimekubaliana na hawa viongozi wa Kisii. Mimi nimekubaliana na Simba Arati kwamba county government ya Kisii iungane na national government ambayo mimi naendesha, ndio tuwafanyie kazi watu wa Kisii County, na tuungane na mbunge wenu hapa Zaheer Jhanda. Mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane tuwafanyie kazi, nione kwa mkono. Kwa hivyo nyinyi watu wa Keumbu, Keumbu mnasemaje? Ati Keumbu mnasemaje? Ati Keumbu mnasemaje? Ati Nyaribari Chache mnasemaje? Nione tutam, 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 tutam. Wapi tutam ya Simba Arati? Wapi tutam ya Simba Arati? Wapi tutam ya William Ruto? Wapi three ya Zaheer Jhanda? Wapi three ya Zaheer Jhanda? Simba Arati.
Keumbu hoye!
Mmetoka wapi nyinyi? Hawa ni watu wa Keumbu? Hawa ni Keumbu? Haya vijana. Vijana haya, asante. Asante. Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. You know, this is my kingdom. Being my kingdom, na ukaribisha hapa nyumbani. Nataka niseme mambo matatu kabla sijakuuliza kitu kimoja peke yake. Mheshimiwa Rais, unajua mimi nilikuwa mbunge wa Dagoretti North kule Nairobi. Nikiwa mbunge, ile constituency Waluhya walikuwa 39,000, Wakikuyu 35,000, Wajaluo 25,000, Wakisii 14,000, Wakamba 11,000. Lakini niliweza kuwa mbunge wao kwa miaka 10, tamu mbili kule Nairobi. Juzi, huyu jamaa wa pepo mbaya alipoingia hapa, alikuja akasema kwamba kuna Muhindi, eti nyinyi cousins, wacha nicheke, ha, ha, mmechagua Muhindi. Afadhali huyu Muhindi amezaliwa hapa. Mimi hata Nairobi sikuzaliwa. Nilizaliwa hapa. Anasema, "Oh, nimekuja Kisii hapa ni kwa mama ya Simba. Mama yangu ni Mkisii na amezaliwa hapa." Yeye ndio sijui mama yake alizaliwa Nyeri ama kwingine. Wacha niseme, hiyo pepo ishindwe ama isishindwe? Nyinyi watu wa Kisii, mimi kama mfanyakazi wenu, yale mlioniambia ndio nayafanya. Na katiba inasema county government lazima ifanye kazi na national government, na hiyo ndio tunaendelea kufanya. Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM, baba alipolala alituambia tubaki na baba ambaye ni wa chama ya UDA. Tushikane na yeye, tupeleke serikali mbele, ama tuachane na yeye? Tushikane na yeye. Hebu nisikie ile lugha yetu. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM. Sema mzuri, watu wa UDA wako hapa wasikie hiyo maneno. ODM. Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe vitu mbili. Hapa kuna hospitali iko pale. Nashukuru yote ambayo umenifanyia, siwezi choka kushukuru. Nauliza tu Mother Child Wing ya milioni 50. Niseme nisiseme? Niulize nisiulize? Nimuulize rais? Mnataka atupe milioni 50 za hiyo hospitali? Mother Child. Hayo sio mambo yangu, Your Excellency, ni mambo ya wananchi wangu watukufu wa Keumbu. Pili, Mheshimiwa Rais. Huyu DJ, wacha mchanganyiko. Mheshimiwa Rais, hii barabara kutoka Kisii mpaka Kabrong, watu wetu wamekufa kwa hii barabara. Najua kwamba Mheshimiwa Rais, pesa ni nyingi inahitajika, lakini nauliza tu tafadhali, on the climbing lane iongezwe. DJ. Niseme nisiseme? Ilikuwa ni betri. Asante. Hiyo ilikuwa ni betri. Niulize rais ama nisimuulize? Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali, climbing lane ambazo zitasaidia katika hizi kona, ndiposa maisha yasipotee. Hata hapa Amabuko, watu wetu wamekufa sana. Hapa Eremo kuko kubaya, pale Daraja Moja kuko kubaya. Mheshimiwa Rais, sema kitu moja tu, watu wangu wapone. Unajua, si rais yuko hapa? Tumuombe zote, ndio asiseme Simba, hiyo ni mambo yako. Si tumuombe zote? Hebu weka vidole mbili ndio tumuulize hiyo maswali yote hiyo. Nimalizie kwa kusema, Mheshimiwa Rais, Nataka nitangaze kwamba wiki ijayo constituency hii napeana shilingi milioni 36 za basari. Kwa hivyo watoto wanakunywa maziwa ama wakunywi? Wanakunywa. Kufika mwezi wa 8, nimesema grade 1 na grade 2 nawapea pia maziwa. Yule jamaa mmoja wa hapa Nyaribari ambaye alikuwa amekula chakula ya watoto wa shule anasema wheelbarrow imetoboka, kumbe akili yake ndio ilikuwa imetoboka. Kwa hivyo wacha niwachie hapo kwa sababu tuko na viongozi wengi. Wacha nione ni wangapi hapa Nyaribari Chache ambao mnakubaliana na sisi mambo ya tu.